Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania tuna ng'ombe zaidi ya milioni 30, mbuzi zaidi ya milioni 19 na nukta tano hivi, na tuna kondoo zaidi ya milioni 5.5. Sekta hii ya mifugo inaonyesha kwamba ni moja ya sekta muhimu sana kwa kumwondoa kila Mtanzania kwenye wimbi la umaskini, kwa sababu inaeleza kwamba zaidi ya asilimia 50 ya watu wake inaweza ikaondoa katika eneo hilo la wimbi la umaskini. Ramadhani Mvungi akiwa kule Arusha atazungumza na mtafiti katika teknolojia ya ngozi kutoka shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda Tanzania, Dr. Neva Mwambale, ambaye atazungumza naye asubuhi na hasa kuzungumzia masuala ya ngozi. Nimesema kwamba tuna idadi hiyo ya ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo, lakini tafiti zilizofanywa nyingine zinaonyesha kwamba bado tunapoteza thamani ya ngozi ambazo zinazalishwa na wanyama hao kutokana na kukosa teknolojia ya kupata ngozi hizo ambazo zingeweza kuzalisha vitu mbalimbali ama bidhaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya mabegi, viatu na hali kadhalika.
Mwambela.
Ramadhani Mvungi, habari za asubuhi.
Jamal Hashim, habari za asubuhi ni njema kabisa, na kama ilivyoada tunaungana nanyi katika matangazo haya ya moja kwa moja ikiwa ni Morning Trumpet ya Azam TV.
Ndiyo.
Tunashukuru sana kwa kutuunga asubuhi ya leo, Jamal Hashim.
Sawa sawa. Naona Arusha bado kuna hali ya ubaridi baridi wakati huu ambapo tukitegemea leo Arusha watapata mkuu wa mkoa mpya. Tayari ameshateuliwa, lakini leo ataapishwa katika ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam. Lakini wananchi walipokeaje ile uteuzi huo? Ukipita hapa na pale ukizungumza nao.
Ni kweli kabisa Jamal, kama ulivyodokeza Tanzania ni kwamba katika mkoa wa Arusha hii leo tunategemea kwamba ataapishwa mkuu mpya wa mkoa, na huyu ni ndugu Idi Kimanta akichukua pahala pa nafasi ya Mrisho Gambo aliyekuwa amehudumu katika nafasi hii kwa takriban miaka 4 sasa, na ni mtu ambaye watu wamekuwa kila mmoja na mtazamo wake, lakini ni watu wanaona kwamba pengine mabadiliko haya rais ameona kuna namna ambavyo ndugu Idi Kimanta mzee wetu huyu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Monduli anaweza kumsaidia basi kwa hivyo tunatumaini na kwamba tuna matumaini makubwa kwamba wana Arusha wataendelea kumpa ushirikiano kama ambao walikuwa wamempa hapo awali ndugu Mrisho Gambo. Jamal Hashim.
Na sasa ni maeneo gani ambayo, kabla hujaenda kwenye mada hasa hiyo ambayo umetuandalia asubuhi hii, ni maeneo gani ambayo hasa mkuu huyu wa mkoa mpya ni changamoto ambayo unaona atakabiliana nayo baada ya kukaa kwa takriban miaka 4 na mkuu wa mkoa Mrisho Gambo, na hatimaye uteuzi wake ulitenguliwa juzi na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli?
Ni kweli Jamal, unafahamu kabisa kwamba katika mkoa wa Arusha ni eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa ya masuala ya ardhi, hasa katika maeneo ya wilaya ya Arumeru, lakini vile vile hili ni eneo ambalo ni la mpakani. Tunafahamu kabisa katika mpaka wa Namanga unaozitenganisha nchi za Tanzania na Kenya umepita hapa kwa upande wa kaskazini mwa nchi, lakini vile vile katika eneo la Loliondo kumekuwa na migogoro ya uhifadhi pamoja na mamlaka za wanyamapori. Kwa hiyo tunafahamu kabisa pia katika masuala ya miundombinu hasa ya barabara, ni mkoa ambao pia unategemea pakubwa kwamba umekuwa ukifanya biashara mbalimbali. Kwa hivyo ni changamoto mpya ambayo anakuja kukumbana nayo ndugu Idi Kimanta, ambayo hasa lakini Mrisho Gambo pia anaonekana katika miaka hii ya uongozi wake alikuwa amejiwekeza zaidi katika uboreshaji wa huduma mbalimbali, hasa huduma za afya katika maeneo ambayo usingetegemea kuona kwamba huduma za afya zinafanyika. Kwa mfano Kama katika maeneo ya wilaya za Longido, Karatu, Loliondo kumekuwa na ujenzi wa hospitali mpya za wilaya, lakini vile vile vituo vya afya katika baadhi ya maeneo, na tutashuhudia hivi karibuni hii miundombinu ikiwa imezinduliwa pengine. Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa kweli Gambo katika uongozi wake aliweka nguvu kubwa sana na mkazo, lakini vile vile tutakumbuka kwamba katika uwepo wa tatizo la COVID kumekuwa na changamoto kubwa na ndugu zetu majirani zetu wa Kenya, hasa katika eneo la malori ya mizigo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo bado tunategemea Idi Kimanta, mkuu wetu mpya wa mkoa wa Arusha, atafanya nini kuishia pale ambapo Gambo aliishia katika utawala wake. Jamal Hashim.
Ramadhani Mvungi kwa taarifa hizo ambazo leo tutashuhudia katika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam baadaye tukio hilo la kuapishwa kwa mkuu huyo wa mkoa wa Arusha pamoja na mkuu wa wilaya ya Morogoro, mkuu wa wilaya ya Arusha vile vile na wengine ambao wameteuliwa hapo jana. Basi tukio hilo litakujia baadaye kupitia channel zetu za UTV. Na sasa hebu tuambie asubuhi hii umetuandalia nini?
Ndiyo Jamal Hashim, na pia tusisahau katika swala hilo hilo ni kwamba hata mkuu wa wilaya ya Arusha Fabian Daqarro naye aliondolewa katika nafasi yake, ilitenguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini vile vile mkurugenzi wa jiji la Arusha ndugu Maulid Madeni naye alipata kutenguliwa na Mheshimiwa Rais. Asante sana Jamal Hashim kwa utangulizi huo. Mimi ni Ramadhani Mvungi. Hiyo ilikuwa ni mjadala wa awali ama dondoo za hapa na pale tukijadiliana kile ambacho kimetokea katika mkoa wa Arusha katika juma lililopita, lakini tumefuatilia vizuri sana mijadala mbalimbali hasa kwa wenzetu wa Dodoma ambao walikuwa naye Dr. Eli Gishirima ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania TALIRI, wakiwa wanazungumza kuhusiana na maendeleo ya mifugo nchini Tanzania. Mimi hapa Arusha asubuhi ya leo niko naye hapa mwanamama Dr. Neva Mwambela ambaye ni mtafiti katika teknolojia ya ngozi kutoka shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania TIRDO. Karibu sana Dr. Neva Mwambela asubuhi ya leo kupitia Morning Trumpet.
Asante Ramadhani Mvungi, nashukuru kwa utangulizi huo. Mimi naitwa Neva Mwambela, ni mtafiti wa mambo ya ngozi katika shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania TIRDO.
Sawa. Tunashukuru sana, tunatumaini Watanzania watapata mengi kufahamu kwa sababu tunaelewa umuhimu wa zao la ngozi, umuhimu wa mifugo nchini, lakini tunaambiwa bado mchango wake katika pato la taifa hauja konga nyoyo za Watanzania ama haujafika pale ambapo wadau wa wafugaji wenyewe wangependa ufikie. Nadhani tutapata mengi kusikia kutoka kwako kutokana na hili, Neva.
Ni kweli Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi baada ya Ethiopia. Lakini sasa mifugo hii bado haijaonyesha matunda kwa Watanzania walio wengi au jamii za kifugaji. Ukiangalia mikoa kama ya Mwanza, Mara, kanda nzima ya Ziwa ina mifugo mingi. Ukija kanda ya kaskazini, Arusha huku kuna mifugo mingi. Na zao ambalo ni rahisi ambalo linaweza likasogeza Tanzania mbali ni zao la ngozi, kwa sababu tunakula nyama sana kwa mwaka. Ukiangalia hizi ngozi hazina matumizi mengine mbadala zaidi ya kuzalisha katika viwanda vya ngozi, lakini hatutumii pasavyo. Kwa ukiangalia kwa kuanzia miaka ya 80 viwanda vilikuwa vichache. Ukiangalia viwanda vya Moshi Leather na Tanganyika Tanners na vinginevyo, lakini ukiangalia vingi vimefungwa. Kwa sasa hivi vinavyofanya kazi ni kama viwanda vitatu vinne, ambapo sasa ukiangalia kwa zao hili la ngozi unaona kwamba ngozi nyingi ziko kwa wafugaji, lakini hawana cha kufanyia, au ziko huko lakini mafunzo hayapo. Kwa hiyo unakuta kwamba rasilimali hii wafugaji hawanufaiki, lakini viwanda pia havinufaiki, lakini hata kwa uuzaji wa nje hatuuzi bado, kwa sababu zao lipo, ni malighafi tunayo, ni ya kutosha tu, lakini namna tunavyoiandaa, namna tunavyofuga, bado wananchi wetu hawajafikia kile kiwango ambacho ni cha kimataifa hata cha kitaifa. Ukiangalia kama saizi kwa awamu ya tano hii kuna maendeleo mazuri inaonyesha kwamba Kuna kufufua viwanda hasa vya ngozi. Kwa hapa Moshi kuna kiwanda kikubwa sana cha magereza ambacho ni kiwanda kinamilikiwa kwa asilimia kubwa na serikali. Hiki kiwanda kimeshakamilika, kimeshajengwa, kitachukua ngozi nyingi sana, kitaajiri watu wengi sana pia, na labda hata kuuza bidhaa za ngozi hasa viatu kwa wanafunzi, wanachuo, wanajeshi na hata kusafirisha nje ya nchi. Lakini bado rasilimali, je, tunayo ya kutosha? Kuwa na mifugo ni jambo moja, lakini zile ngozi tunazo za kutosha zenye ubora
kuhudumia maeneo ya viwanda?
Ndio.
Naam, nashukuru sana Neva kwa utangulizi huo, na tutakumbuka kwamba katika bajeti iliyopita ya ambayo imesomwa hii bajeti ya mwaka 2021 ambayo imesomwa Juni 11 mwaka huu na Waziri wa Fedha Dr. Philip Mpango, kiasi cha shilingi trilioni 34.88 ndicho ambacho kimesomwa bungeni jijini Dodoma, ambacho ni takriban ongezeko la 5% kutoka bajeti ya mwaka uliopita, mwaka wa fedha 19-20. Unadhani katika hii bajeti ni mambo gani ambayo, tukianzia na hapo katika uboreshaji wa mifugo, na tukizungumzia mifugo tunajua kabisa na zao la ngozi linaingia humo, kitu gani ambacho unaweza kusema Dr. Neva Mwambela kwamba kimeguswa kutokana na bajeti hii katika sekta ambayo nyie mnazifanyia utafiti?
Asante. Bajeti hii kwanza nipongeze, ni bajeti ambayo naona ina mabadiliko, ina mambo mengi imezingatia. Ukiangalia kwa zao la ngozi linaunganisha wizara mbili, Wizara ya Mifugo na Wizara ya Viwanda. Kwa Wizara ya Viwanda tunaanzia kuanzia kwenye zao la ngozi ambalo sasa linaingia katika mchakato wa kutengeneza bidhaa na kwenye biashara na kwingineko. Lakini hata mifugo pia bado inaingia kwenye biashara kwenye Wizara ya Viwanda. Kwa kipengele mojawapo ambacho kimenivutia, naona kuna tozo zimepunguzwa katika usafirishaji wa mifugo na bidhaa zake. Lakini wito wangu kama nilivyosema, changamoto ni tulionayo ni namna ya elimu kuwafikia hawa wafugaji kuandaa bidhaa zilizo nzuri. Kwa hiyo katika sehemu hii ya budget naomba izingatie hasa kutoa elimu kwa wafugaji. Rasilimali tunayo, lakini kama haijaandaliwa vizuri, haiko vizuri, itakuwa ni sawa na watu wasiokuwa na mifugo. Tutakuwa bado hatuna rasilimali. Kwa kwanza elimu itolewe, sehemu kubwa hii pamoja na tozo kupunguzwa hizi. Ningetoa wito kwamba tuwe na viwanda hivi ambavyo vimeanzishwa, tuuze bidhaa ambazo walau zimekuwa semi processed, tunasema kwamba intermediate product kama wet blue na vinginevyo. Tusiuze sana mifugo, kwa sababu tukiuza sana mifugo hata maendeleo ya viwanda hayatakuwepo. Kwa kama kuna viwanda hivi vinaweza kutengeneza bidhaa ambazo sasa vinaweza vikawa vikamaliziwa nje ya nchi. Kwa hiyo hili naona lipewe kipaumbele, kwa sababu sasa kuna punguzo la tozo za kusafirisha bidhaa nje, basi pia kipaumbele kipewe kwenye hivi ambavyo vitakuwa vimeshatengenezwa hapa nchini, kwa maana ya kwamba wafugaji na Watanzania watakuwa wameshafaidi sehemu ya mnyororo huu wa thamani kuliko kuuza mifugo kama mifugo.
Hayo ndio mambo ya msingi ambayo mnayatazama. Sasa katika swala zima, turejee katika mjadala wetu wa masuala ya ngozi. Tunaambiwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zina idadi kubwa sana ya mifugo na mazingira yanaruhusu katika swala zima la ufugaji. Lakini Neva, Dr. Neva Mwambela, ni changamoto gani ambayo inafanya nchi inashindwa kufikia mahala ambapo tunaweza kusema kwamba ngozi imnufaishe mfugaji, imnufaishe mfanyabiashara na inufaishe taifa kwa maana ya mapato ya kodi yatakayotokana na zao la ngozi? Nini hasa shida?
Asante mtangazaji. Changamoto kuu iliyopo katika sekta ya ngozi, cha kwanza ni elimu, mafunzo. Watu wana ngozi lakini hawajui namna ya kuiandaa. Yani kama kuanzia ufugaji, tunafuga kiholela, kile tunachokipata sio ambacho tunastahili. Ngozi sio kuwa na ngozi tu. Ukiwa na ngozi yenye ubora ndo itapelekea kuwa na maendeleo pia kwenye viwanda. Kwa hiyo kwanza zao la ngozi. Kwa sasa hivi TIRDO kama TIRDO tulikuwa na mradi mdogo ambao tulikuwa tunatoa mafunzo namna ya ufugaji, namna ya utunzaji ngozi na namna ya kuweka ili iweze kukubalika. Tumeshafikia wafugaji 400 mpaka sasa wa mkoa wa Arusha. Ni sehemu ndogo sana, sio wafugaji wengi. Lakini pia tungependa hii elimu ienee Tanzania nzima, kwa sababu tumeshaanza sasa kuamka kuwa na viwanda kama hicho cha karanga ambacho tunategemea mwaka huu kitafunguliwa ndio.
Hicho cha magereza Moshi hicho.
Lakini na vingine hata tuna bado uwekezaji kwa ngozi ya Tanzania tu. Kama tutakuwa na viwanda vya kutosha, Inatosha sana mpaka kuexport hizi product za ngozi, kwa sababu kila mtu anavaa viatu vya ngozi. Tuna mabegi, tuna nini. Kuanzia wanafunzi wana vyuo ni rasilimali tosha. Hakuna mwanafunzi anavaa viatu vya plastiki, wanavaa viatu vya ngozi.
Ni ngozi.
Na kwa wastani karibia mwanafunzi mmoja anavaa jozi mbili kwa mwaka. Kwa unaangalia ni jozi nyingi sana. Biashara ipo, mtaji ni sisi kuwekeza katika elimu.
Kwa soko tu la ndani unamaanisha takriban wananchi milioni 50 wa Tanzania wanaweza kuvaa.
Ni kubwa sana. Sini watavaa, kila mtu anavaa viatu ya.
Ndio.
Kwa hiyo milioni 50 kwa wastani kwamba kila mmoja ana jozi mbili tayari ni nyingi sana, ambazo sisi wenyewe tukitoa hizo tu inatosha. La kwa idadi ya mifugo tulionayo mpaka sasa, kama hizi ngozi tukazihifadhi vizuri, tukazitengeneza vizuri, ni nyingi sana ambazo tunaweza hata kuexport. Angalia wenzetu Ethiopia, tukijifunza kutoka kwa Ethiopia. Ethiopia wao ni wa kwanza, wamewekeza sana. Wao walichofanya walijitahidi kuvutia wawekezaji wa nje, lakini hata wa ndani wale waliwaunganisha na wale wa nje. Kwa hiyo wawekezaji wa ndani walijifunza kutoka kwa wawekezaji wa nje. Kwa hiyo somo liliendelea kwa wafugaji, kwa viwanda. Kwa hiyo uwekezaji uende sambamba na elimu. Kwa hiyo ukiwa na viwanda alafu hujatoa elimu, kwa hiyo bado tutapata ngozi ambayo haitakuwa na thamani yote katika viwanda, itaishia kutupwa. Ukiangalia hapa maeneo mengi ya Arusha na maeneo mengine ya Tanzania, ngozi nyingi ilikuwa inatupwa kwa sababu kiwanda kilichokuwa kinategemewa ni kile cha Moshi Leather ambacho kilikuwa pia kinamilikiwa kwa asilimia fulani na serikali. Baada ya kile kupunguza uzalishaji na vingine kufa kama hivyo vya Tanganyika Tanners na vinginevyo. Kwa hiyo sekta ya mifugo ikawa imedolola, hasa upande wa ngozi. Wengi waliamua kutupa, na ukiuliza wengi wanakuambia tunakatia ngozi kwa sababu hatujui tunapeleka wapi. Kwa sasa nikuambie na ngozi kama 1000 baada ya mafunzo kwa hapa Arusha tu ambazo zina ubora. Napigiwa simu kwamba tunapeleka wapi, tumetunza, hawana masoko.
Hawana masoko.
Wanategemea hicho kiwanda cha karanga ambacho bado hawajafungua tayari kuanza kununua ngozi. Kwa hiyo tukitoa mafunzo, tukiwekeza kwenye mafunzo, tukapita Tanzania nzima, tukafanya hivyo, na labda tukawa na center za kukusanya ngozi, kwamba kupitia Wizara ya Mifugo tukawa na center kila mkoa au kila wilaya, kwamba sehemu fulani ndo tunakusanyia ngozi.
Uzalishaji.
Tutakuwa na ngozi nzuri sana na nyingi sana, na hata tutakuwa na data kwamba ngozi kiasi gani zinazalishwa labda kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, na hata kupata projection ya kwamba kiwanda cha karanga au na viwanda vinginevyo vinaweza kupata malighafi kwa kiasi gani, kuliko sasa hivi hatujui tuna ngozi bora kiasi gani.
Kwamba uzalishaji ndio.
Yeah.
Na hili ndilo ambalo Dr. Neva Mwambela nilitaka nikuulize, kwa sababu tuna swala la uwepo wa ngozi ni swala la kwanza, lakini namna gani ubora ule wa ngozi, na tunaambiwa hasa katika maeneo ya wafugaji hao wa kawaida ambao wanaswaga mifugo, swala la ubora wa ngozi limekuwa ni changamoto kwa sababu hasa ile ya uwekaji wa chapa, magonjwa ya kupe na mambo ya namna hiyo. Katika haya mafunzo ambayo mnayatoa, mnawaambia nini wakulima katika ama wafugaji, ndio hao hao wakulima na wafugaji, katika kuhakikisha kwamba bidhaa za ngozi zinazotoka zinakuwa bora katika kukidhi haya masoko ya ndani, ya kikanda, lakini vile vile masoko ya kimataifa? Dr. Neva.
Asante sana. Changamoto kuu kweli ilikuwa mmojawapo ni upigaji chapa, ambayo hii pia nikiri kwamba ilikuwa ni programu ambayo inahamasishwa na serikali. Yawezekana pia ilikuwa kwa sababu hatukuelewa maana au thamani ya bidhaa ya ngozi. Lakini nashukuru mwaka jana tuli raise hili, na wakati waziri mkuu anafunga mafunzo ya nane nane pale Simiyu alitoa tamko kwamba kuanzia sasa hakuna upigaji chapa tena. Kwa kilichobaki ni ile mifugo ambayo tayari ilikuwa na chapa. Hiyo sasa labda tuna phase out, mwisho wa siku ikishaisha basi kutakuwa tena hakuna upigaji chapa. Na sisi kwa mafunzo ambayo haya tumetoa tumeshasisitiza, kwa sababu pia hata wafugaji hawapendi, kwa swala la chapa linaumiza, haliishii tu kwenye ngozi, hata nyama, hata viumbe vilivyopo. Kama ng'ombe alikuwa na mimba basi inaathiri pia hata viumbe. Kwa hiyo kwa hili hapa ni tamko na hakuna hata ule uhamasishaji tena, hili linakataliwa. Lakini pia kuna zile upigaji wa chapa zile za kienyeji ambazo wao wenyewe wanachora na nini, pia na wao wameshaelimishwa baadhi ya mikoa. Nikiri kwamba hatujafikia Watanzania wote, labda kupitia media na nini wengine wanaweza pia wakajifunza. Kwa chapa hilo kweli na wao wanajua athari yake. Kwa upande wa kupe bado tatizo ni kubwa sana, hasa mkoa wa Arusha Kwa sababu kupe haishii tu kuharibu ngozi, mpaka nyama, mpaka na nini, mpaka wanaleta magonjwa.
Magonjwa ya kupe haya.
Na sio kupe tu, kuna wadudu wengi, kuna chawa na vitu vingine. Hili bado ni changamoto.
Kwa hiyo madawa na vitu kama hivi bado wafugaji wetu hawajaweza kufuga kisasa. Kwa hiyo pia hii ni changamoto hasa mkoa wa Arusha ambao wanaacha mifugo inajilisha yenyewe, inajiendesha yenyewe.
Naam. Ndio, inajichunga yenyewe.
Kwa hiyo bado elimu inatakiwa kwamba watu wafuge walau wapunguze idadi ya mifugo. Mtu mmoja anakuwa na mifugo labda 5,000. Hasa 5,000 utapata eneo kiasi gani?
Ni vigumu sana
Kwa hiyo hata udhibiti wake ni mgumu.
Naam,
Ya malisho pia haishii hapo tu. Kwa hiyo unakuta mtu ana ng'ombe 1,000 lakini anachokipata hakiendani na hao ng'ombe 1,000. Kwa sababu maziwa anapata kidogo, nyama anapata kidogo, anafuga kwa muda mrefu kiasi kwamba angekuwa na mifugo michache angepata maziwa kwa wingi, angekuwa na malisho ya kutosha mazuri.
bado anakaa kwenye ndio
Kwa hiyo unakuta na hatupigi hesabu gharama za ufugaji huo, eneo lilonalo na thamani ya ile mifugo.
ulionayo.
Yeah.
Naam, tutarejea hapo. Naam. Mtazamaji wa Morning Trumpet asubuhi ya leo, haya ni matangazo ya moja kwa moja yanayokujia kutoka jijini Arusha, na mimi ni Ramadhani Mvungi. Tuko hapa na niko hapa na Dr. Neva Mwambela. Huyu ni mtafiti katika teknolojia ya ngozi kutoka shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania TIRDO. Tunajadili kuhusiana na zao la ngozi, namna ambavyo linaweza kupewa maboresho na kuleta tija katika uchumi wa nchi, mkulima, lakini vile vile hasa katika kuhudumia viwanda. Tunajua kabisa kwa wakati huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekuja na sera yake ya mapinduzi ya viwanda, na wakati huu ambapo Tanzania inaelekea katika kuwa katika nchi ya uchumi wa kati kufikia mwaka 2025, na tunajadili kuhusiana na namna ambavyo nchi inaweza kunufaika na zao la ngozi. Na hapa tunatazama pia katika mjadala kuhusiana na bajeti ya nchi, namna ambavyo imegusa sekta ya mifugo. Tunaambiwa miongoni mwa vipengele ambavyo vimegusiwa hapa ni kufutwa kwa msamaha wa kodi ya mapato kwa wazalishaji walio ndani ya maeneo maalum ya kiuchumi, yani Special Economic Zone. Na hili tunaweza kusema kwamba Dr. Neva linawagusa pia hata hawa wazalishaji ambao mtu anayetaka kuanzisha nadhani hata hivi viwanda vidogo vidogo. Sasa hasa katika eneo hili la viwanda mnatazama nini? Kwa sababu tunafahamu kwamba wananchi hawa mnawapa mafunzo namna ambavyo wanaweza wakaboresha ngozi za ambazo wanazalisha, lakini katika swala zima la kuhudumia hivi viwanda na kwamba tunaambiwa hapa kuna mabadiliko kidogo, favor ama mapunguzo kidogo ya kodi huku katika viwanda, nyie mnawaambia nini mkikutana na wenye viwanda katika kupokea ama kuhudumia hizi ngozi ambazo zinaletwa na wafugaji?
Asante sana, na hicho kipengele pia ni muhimu sana. Kwa bahati nzuri sisi kama TIRDO tumepita pia katika maeneo mbalimbali ya viwanda ambavyo vipo. Tumeona changamoto nyingi ambazo zipo. Nyingi ndio hizi ambazo sasa zimeshatatuliwa kwa kupitia hiyo Special Economic Zone.
Zone, yeah.
Yeah. Kwa hiyo unakuta walikuwa na malalamiko mengi ambayo yanakwamisha uendeshaji wa hiyo viwanda, na hata watu wengine ambao labda wana mtaji mdogo au uwekezaji wa ndani walikuwa na kwama kulingana na mazingira yenyewe ya uwekezaji ambavyo yalikuwa magumu. Kwa hiyo hii hapa inawafanya sasa hawa Watanzania au wawekezaji wadogo wadogo pia waweze kuingia hapo, hasa kwenye fursa ya ngozi. Hata saizi wengi wanapiga simu kwamba tumeshaona fursa, walikuwa hawaoni fursa ya ngozi. Kwa hiyo unakuta kuna mtu ambaye anaona kwamba anaweza akawa hapo mwandaaji wa ngozi tu nzuri, labda akaziandaa kwa kupitia teknolojia ambazo amejifunza, alafu akauza kwa watu hao wengine. Lakini mwingine akaanzia zile ngozi ambazo zimeshatengenezwa mpaka kufikia hatua fulani, yeye akaendelea kutengeneza viatu. Kwa hiyo hao watu tunaona sasa tunakuwa na viwanda mbalimbali tofauti tofauti na vile vikubwa ambavyo tulikuwa tunategemea vianzie mwanzo, kuanzia kusindika mpaka kupata ngozi ambayo tunaita sasa leather hiyo kwa kitaalamu, au wet blue kwa ajili sasa ya kwenda kutengeneza viatu. Lakini hiyo unakuta kwamba ni ngumu kwa mtu mmoja, hawezi kwa, hii inahitaji uwekezaji mkubwa. Lakini kwa kuanzisha hizi sekta, kwa unakuta sasa imewafungua na wao, kila mtu anaona kwamba kuna mahali anaweza akaingia akaanzisha kiwanda fulani na mazingira yanawezesha. Kwa hiyo hii kweli imewatia moyo sana wawekezaji wa ndani. Yeah.
Na hivi mkikaa kama nyie watafiti mnaitazama kwamba kweli kuna siku ngozi inaweza ikafikia katika hatua ambayo mfugaji hata mwenye ng'ombe wachache ama mifugo wachache, ngozi nadhani sio tu lazima kwa ng'ombe, hata kwa mifugo mingine, kwa mfano kama mbuzi na sungura,
Mbuzi, sungura, kuku, kila mfugo una ngozi na mpaka nyoka.
mpaka ambiwa hata nyoka hapa ngozi yake ina
Yeah, na ngozi paka ya sato.
Hebu tuambie, kuna ngozi ya sato inafanya nini?
Ngozi ya sato na samaki hizi sana sana zinatumika katika kuwekea urembo urembo hasa kwenye mikanda.
Samaki.
Lakini ni ngumu tofauti na unavyoona ukila. Hizi ngozi ni nzuri zinatumika, lakini huwezi ukatengeneza kiatu. Sana sana kuweka urembo urembo kwenye mikanda, labda viatu na nini, lakini zinatumika.
Sawa.
Yeah.
Sawa, wakati tunaendelea tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki kwa upande wa Arusha, hebu tuambie mafunzo ambayo mmekuwa mkiyatoa, mmeyatoa katika maeneo gani na nini hasa mnadhani mmekipata huko kwa wakulima na wafugaji?
Ambacho tumekipata kwa wafugaji kupitia haya mafunzo, kwanza niseme huu ulikuwa mradi mdogo tu ambao tumepata kwa ufadhili wa COSTECH. Kwa tunawashukuru sana COSTECH kwa mradi huo ambao walifadhili. Tuliweza kufikia mkoa wa Arusha tu. Tulianza na mkoa wa Arusha kwa sababu mkoa wa Arusha ndio unaongoza kuwa na ngozi duni kwa tafiti tulizofanya.
Ni sawa. Ni sawa. Sawa.
Mikoa ya kanda ya Ziwa Mara na kwingine Kagera wana ngozi nzuri kwa sababu hawafugi kwa kuchunga kama huku jamii ya Umasai huku.
Huku kaskazini na
Kwa hiyo tulianza na hawa, lakini kupitia hayo mafunzo tumeona mwitikio ni mkubwa, wako tayari kubadilika. Kama nilivyokuambia, tumewafikia wakulima, wafugaji kama 400 hivi na wameshaandaa zaidi ya ngozi 1000 ziko tayari, zina kiwango bora.
naam.
Hivi ninasumbuliwa kwamba sasa mtafiti, tunahitaji masoko, njoo ununue ngozi.
Naam.
Wengine wanatumia message kwamba basi njoo ninunue hata 10.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Tunaambiwa muda ni sio rafiki sana. Tunashukuru sana Dr. Neva Mwambela kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Tutapanga tena muda mwingine na wakati mwingine wa kujadili kuhusiana na haya masuala ya ngozi. Tunaambiwa kwa sasa ngozi ipo kwa wafugaji, lakini changamoto ni masoko. Kiko kiwanda kilichoko katika eneo la Karanga huko Moshi, kiwanda cha magereza, lakini bado soko lake linaweza likawa halijitoshelezi sana. Asante sana kwa asubuhi ya leo. Mimi ni Ramadhani Mvungi, nilikuwa naye hapa Dr. Neva Mwambela. Good morning Tanzania, niwarudishe studio kwa matangazo zaidi. Asante sana.
Asante sana Ramadhani Mvungi kwa taarifa hiyo ya ngozi, na mgeni wetu akieleza namna ambavyo Tanzania inapaswa kuwekeza zaidi ili walau kufanya uzalishaji wa viatu na bidhaa nyingine zitokanazo za ngozi, kwa sababu soko lipo. Tanzania tupo karibu milioni 55. Ni idadi kubwa sana wa kufanya soko hilo la ngozi kuweza kujitosheleza. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi, kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.